Mwenyezi Mungu Subhana amesema kwenye Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Iqra ndiyo aya ya mwanzo kumshukia mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Soma ewe Muhammad. Alafu kile alichotakiwa kukisoma kikafichwa. Ina maana chochote anachoweza kusoma ajifunze. Akaambiwa iqra, asoma, jifunze. Amri iliyokuja hapa ni ya kujifunza na kusoma. Kwa inamaanisha kinyume chake, kinyume cha kusoma kimekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo soma, ina maana kilichokatazwa ni kinyume cha kusoma, nacho ni kuto kusoma. Mzazi anapokuambia usitumie muda wako vibaya, inamaanisha amekuamrisha kinyume chake. Usitumie muda wako vibaya, usipoteze muda mwingi katika Facebook, usipoteze muda mwingi katika WhatsApp ukachati, muda wako unaliwa bure, kwa sababu ukitizama chatting nyingi ni kupoteza muda, na kama ni salam, salam dakika moja mbili. Usipoteze muda katika kuchati. Maana yake anakuamrisha kinyume cha kupoteza muda, kwa maana tumia muda wako vizuri. Katika matatizo ya leo tuliyokuwa nayo ni kuto kutumia muda wetu vizuri, na hili ni tatizo la malezi kwa uhakika. Na mzazi ambaye ndiyo chuo cha kwanza cha mtoto leo hii hafanyi roli yake katika kuwalea watoto. Ni wazazi wachache sana wanaojua marafiki zetu, ni wazazi wachache sana wanaotufuatilia katika kuswali, ni wazazi wachache sana wanaotufuatilia katika mazoezi. Sasa mzazi ndiyo chuo cha kwanza cha mtoto kabla ya kwenda shuleni. Leo hii tuna changamoto za mitizamo, kwa kuwa tumeachana na machimbuko sahihi ya mitizamo ya kimungu, tumesafishwa mabongo yetu, alafu tukatiliwa mitizamo mipya ya kimagharibi. Na ndiyo maana loninga ambazo mnazitizama Facebook, Instagram, series ambazo tunazitizama Sultani na nyinginezo, nyuma ya series zile kuna message iliyofichwa, na ni wachache sana wanaweza kufichua message ile iliyoko nyuma ya Sultani. Ni message zilizofichwa ambazo lengo lake ni kubadilisha mindset zetu. Kwa leo hii tumekuwa ni Waislamu jina, lakini mitizamo tunayoibeba ni mitizamo ya kimagharibi. Hatimaye tumekuwa tunaitizama dini kama vile ushamba, na mtu anayevaa kanzu, kofia anatizamwa ni mtu aliyopita na wakati. Na ndiyo maana hata kanzu zilizovaliwa zikivuliwa, tukaambiwa watu wajiandae kwa ajili ya safari, tutaona ni mibano iliyovalika. Tukisema kofia zivuliwe, namna ya watu walivyonyoa nywele ni viduku. Kwa hivyo nakuta maisha yetu si maisha ya Kiislamu, tumebakia ni Waislamu jina. Ndugu zangu, ni elimu mnayoisoma mashuleni ni saifun dhu haddaini, ni upanga ambao una makali sehemu zote mbili. Ukiushika vibaya utakukata wewe mwenyewe. Ni elimu ambayo usipokuwa na malezi ya kiroho lazima utaitumia vibaya. Na ufisadi unaozungumzwa katika jamii ya leo wote unaletwa kwa sababu wanadamu hawana malezi ya kiroho.